Salimu kwa jina la Yesu. Leo nataka nikufundishe rafiki yangu. Leo tuna topic inasema hivi kwamba unahisi kuchukiwa na mwenzi wako kwenye ndoa au kwenye uchumba, na kila mahusiano unayokuwa nayo, labda ni kwenye uchumba au umeshaingia kwenye ndoa, unaumia sana, unachukiwa, unaonekana ni mtu asiyefaa, unaumizwa sana. Tumia mbinu hizi 8 ambazo zitaweza kukusaidia kiroho na kimwili ili ubarikiwe na Bwana, ukubarike kirahisi na neema ya Mungu itembee na wewe. Bila kujali wewe ni dini gani, bila kujali wewe ni dhehebu gani, ni Muislamu, ni Mkristo au ni mtu wa dhehebu yoyote. Ukifanya haya basi nuru ya Kristo, nuru ya Mungu itakuwa ndani yako, na hapo ndipo utakuwa na uhakika wa kupata matokeo kwenye uchumba au kwenye ndoa. Ina maana kwenye uchumba utaweza kupata ndoa kirahisi, lakini kwenye ndoa utaweza kuwa na furaha, amani, upendo, lakini pia na kukubalika na kupendwa kupitiliza. Cha kwanza, mfanye Yesu Kristo awe ni nuru ya maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 6:63, maandiko anasema maneno ya Yesu Kristo ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo unapompenda maneno yake yakakaa ndani yako, ina maana utaweza kupata matokeo. Pia kitabu cha Mithali kinasema hivi kwamba uzuri ni ubatili, lakini mwanamke mcha Mungu ndiye atakayeheshimika. Na mimi pia nasema na hata mwanaume mcha Mungu ndiye atakayeheshimika na atakayetiiwa pale anapokuwa anamcha Kristo na kumpenda Kristo. Lakini cha pili, tubu na acha dhambi zako. Maandiko anasemaje? Samehe usije ukaacha kusamehewa. Tubu dhambi zako, asamehewe, atubuye dhambi zake atafanikiwa, lakini asiyeungama dhambi zake hatofanikiwa. Inawezekana umekuwa ni msaliti, unazini nje ya mahusiano, upo na uchumba lakini unafanya zinaa kabla ya ndoa, au unafanya mambo ambayo ni kwenye ndoa, kwenye uchumba, au umegawa mwili wako, au umemzalia mtu kabla ya ndoa. Hayo yote ni laana, ni vitu ambavyo lazima uombe, utubu dhambi zako. Na au inawezekana ni mwanaume unaonga sana, muda mwingine unajikuta umeanza kumlea ni kama mke wako na unamhudumia na unazini naye na wakati bado ni mchumba. Hayo yote ni mambo ya kishetani, ukiwa unayafanya jua unakata tiketi ya kuja kwenda jehanamu ya moto. Kwa ni wakati wako wa kutubu dhambi zako na kumwambia Yesu, nisamehe kwa haya yote mauchafu niliyoyafanya na kuhitaji wewe unisamehe. Lakini tatu, samehe wote waliokukosea na kukuumiza na amua kuwaachilia. Inawezekana umepitia kwenye mahusiano ambayo yamekuwa ni mwiba, ni kwenye uchumba au ni kwenye ndoa bado, lakini hujamsamehe mwenzi wako, una maumivu ya moyo kwa sababu ya huyo mchumba au ya huyo mwanandoa. Ajifunze kuanza kumsamehe. Kusamehe si jambo ambalo lazima kwamba umekubaliana na kila alichokufanyia kibaya, hapana. Ila unaposamehe ni kuwa tayari kutengeneza moyo wako uwe na amani na furaha. Maandiko anasema linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Lakini Yesu amesema pia kwenye kile kitabu cha Mathayo 6:14 mpaka 15 na 16, anakuambia tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu ndipo atatusamehe. Lakini tusiposamehe, sisi Baba yetu pia hatotusamehe. Lakini kitu cha nne, anza kujitengeneza, acha masihara, anza kujiboresha, anza kujiboresha kwa neno la Mungu, kuomba, kufunga, kukesha. Anza kujiboresha kwa kula vizuri, kulala vizuri, na usiishi maisha ya kupaniki, usiishi maisha ambayo hayana mvuto, maisha yaliyochoka, maisha yenye manunguniko, yenye maisha yenye uchovu, maisha ambayo hayafai. Anza kula vizuri, kulala vizuri, kumtegemea Yesu, kumtegemea Yesu, maana Yesu anasema njooni kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini kitu cha tano, tengeneza utegemezi, uache, anza kujisimamia, tafuta kitu cha kufanya. Ina maana kama unamtegemea sana, ataanza kukuharibia, ataanza kukudharau, ataanza kukuumiza, ataanza kukuona wewe hufai, ataanza kuhisi kama sasa wewe ni mtumwa, maana siku zote anayekopa ni mtumwa wa anayekopesha. Kwa hiyo ukiona umeanza kufika level ya kuwa tegemezi kupitiliza, ni ndani ya ndoa au ni kwenye uchumba, jua atakudharau, atakutumia na mwisho wa mwisho atakuacha. Lakini sita, usifukuzie, fanya haya, wekeza sawa na yeye kwenye mawasiliano. Usipige simu sana, usitume message sana. Akipiga simu moja na wewe moja, mbili na wewe mbili, akituma message mbili na wewe mbili. Usiwe ni mtu ambaye wewe ndo wa kumjulia hali kila wakati. Oh.
Lakini kumbuka yeye kwa nini hakujulia hali. Mahusiano ni kampuni, mahusiano ni biashara ambayo ina partnership ya watu wawili ambao wanahitaji wawekeze sawa. Ukijikuta ni ndoa au ni uchumba, wewe ndo umewekeza sana, utapata hasara sana. Mtu anayetumia fedha nyingi sana kwenye uwekezaji zaidi ya mwenzake, lakini wote wanataka kugawana sawa, biashara ikifilisika, yule anayewekeza sana ndo atakayeumia sana. Lakini pia mkigawana sawa, ina maana wewe unayewekeza fedha nyingi unapata hasara, kuja kurudisha mtaji wako itakuwa ni kazi. Lakini jitahidi kuondoa uhitaji, usionekane muhitaji kupitiliza. Ulikuwa wapi? Unafanya nini? Unakuwa ni polisi wa mwenzi wako, unasema oh, bila wewe mimi nakufa, siwezi nikaishi. Akigundua udhaifu huo ataanza kukutumia kama gari bovu. Lakini ondoa hofu ya kukataliwa au kukosa. Wengi tunapokuwa kwenye uchumba tunahisi oh, tunakosa, kwa hiyo tuko tayari kuwekeza sana, tuko tayari kubembeleza sana, tuko tayari kulazimisha ndoa sana, au ni kwenye ndoa tuko tayari kufanya vitu ambavyo vinapoteza thamani yetu eti kwa sababu tunalinda ndoa. Ndoa inalindwa na watu wote, sio mtu mmoja. Yeyote anayejaribu kulinda ndoa kwa nguvu, huyo ataipoteza, kwa sababu Yesu amesema hivi kwamba yeyote atakaye kuwa anaogopa kupoteza atapoteza, lakini yule asiyeogopa kupoteza ili ampokee Kristo, amwamini Kristo na kukaa katika Kristo, huyo atapata. Lakini kingine, jikarabati mwenyewe. Tengeneza maisha yako kuwa ya mvuto kwa kula vizuri, kulala vizuri, kunawa vizuri, kuoga vizuri na kuwa mtu wa mvuto. Acha uchafu, acha kuwa mtu usiyevutia, acha maisha yasiyovutia. Lakini nyingine, tengeneza furaha toka ndani. Furaha haitoki kwa mtoto, furaha haitoki kwa mume wako au mke wako, furaha haitoki kwa kitu chochote. Furaha namba moja inatoka ndani yako, maana Mungu anakaa ndani yako. Jitahidi chochote kile unachopeleka moyo wako, hazina yako iliko ndiko moyo wako uliko. Hazina yako ikiwa kwa watoto, mume wako, mke wako, ndugu zako, wazazi wako, jua na moyo wako huko huko. Ina maana Mungu ni Mungu mwenye wivu, anahitaji mioyo yetu iwe kwake. Ndio maana maandiko anasema tumpende yeye kwa moyo wetu wote, akili zetu zote, fahamu zetu zote na nguvu zetu zote. Tukifanya hivyo, ina maana tunaweza kushinda na kwa watu wakuu na Yesu kututengenezea baraka. Lakini kingine, jikarabati mwenyewe nimesema. Lakini kingine, ishi kwa uhakika na imani, naweka malengo ya ndoa yenye furaha au mahusiano au uchumba wenye kuleta matokeo. Weka deadline kwamba nakupa uhakika, unaandika malengo, nasema kuja kufika mwaka fulani, tarehe fulani, mwezi fulani nitakuwa na ndoa kwa jina la Yesu. Lakini pia utembee na huo uhakika, jipa karabati, fata kanuni za uchumba ambazo nafundisha kila siku. Kama hauzijui nitafute, nina vitabu, nina ushauri. Mamilioni ya watu wamepata matokeo na wewe unaweza kupata matokeo haraka sana. Lakini pia weka malengo na ishi kwa imani, ishi kwa uhakika, kama Waebrania 11:1 inavyosema, maisha ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ukilisimamia neno la Kristo. Lakini kingine, jua muda sahihi wa kuachilia na kukimbia uchumba ambao hauna matokeo. Wengi wana wachumba ambao ni matapeli, wengi wana wachumba ambao ni mizimu ambao leo wapo, kesho watapotea. Wanawatumia, wanakuwepo pale wanapowahitaji, wakishapata wanachokihitaji wanakimbia, au wao wanakuja na kuondoka. Wapenzi hao ni wapenzi mizimu ambao hawafai kabisa. Kwa hiyo jifunze kusoma red flags, bendera nyekundu za kwenye uchumba. Usipozigundua utatumika, utazalishwa, utaachwa, au utaibiwa, utahonga, utaibiwa na utaachwa, na wengi watachukua mwanandoa huyo. Lakini mwisho kabisa, jua mbinu za kupona kabla ya kuingia kwenye mahusiano mapya ya uchumba. Lakini ndoa hairuhusiwi kuvunjika. Sababu moja tu inayoweza kuvunja ndoa ni uasherati. Uasherati ndo Yesu mwenyewe amesema unaweza kutoa talaka, lakini tofauti na hapo huruhusiwi kumpa talaka mwenzi wako kwa kosa lolote lingine. Jifunze kuvumilia, jifunze kutengeneza, jifunze kuwa na upendo. Ndio maana Yesu akasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Na mimi kazi ambayo Yesu amenipa ni kupatanisha ndoa, uchumba, lakini kuondoa maumivu ya mapenzi kwa watu wengi walioumia, lakini pia kuhakikisha na kufundisha unakuwa nyota na mtu anayevutia sana hapa duniani. Lakini mbali na hayo, nitakuongoza na nitakufundisha mambo ya kiroho, silaha za kiroho, na utaweza kuvutia na kuwa nyota hapa duniani kiuchumi, kibiashara, na pia kujua siri za ufalme wa mbinguni na kwenda mbinguni kirahisi, kutafsiria ndoto zako.
Lakini pia kukuongoza katika misingi na kanuni ya Yesu na kuwa mtu nyota na anayependwa na Mungu kupita kawaida, mwenye vipawa, karama na mambo mengi sana nimeandika kwenye vitabu, kwenye ushauri pia na kwenye maombezi. Tupo Kimara Korogwe hapa Dar es Salaam. Kumbuka kuna semina mbalimbali za neno la Mungu, zipo semina mbalimbali za uchumba na ndoa, zipo semina mbalimbali za kuwasaidia watu kuondokana na talaka, zipo semina mbalimbali za kuwasaidia vijana wengi sana kuwa nyota na wamama wengi kuwa nyota na wababa wengi kuwa watu wakuu na nyota, lakini pia na semina mbalimbali za kukujulisha umeitwa kufanya nini duniani na kuweza kupokea karama nyingi sana za Roho Mtakatifu. Hayo yote Mungu ameniwezesha na amenipa neema, si kwa akili, si kwa fahamu, si kwa uweza wangu, bali Yesu mwenyewe ndo anayehusika, Roho Mtakatifu ndo anayehusika, Baba wa mbinguni ndiye anayehusika mwenyewe. Na wapenda kupitiliza, Yesu anawapenda kupita kawaida. Thank you for watching.